Kapita anaingia pale, amekamata viatu vyake kwa staili ile ile ya jana, akaingia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa. Siku ya pili akawatabiria tena, ataingia mtu wa peponi hapa. Fa idha nafsu rajul, yule yule wajuzi, mara tatu, sio mara moja. Abdullah ibn Amr ibn al-As ikabidi afanye uchunguzi. Sasa huyu mtu kaingia peponi kwa kitu gani? Kuna jambo gani alilolifanya kubwa lililompelekea Mtume kumtabiria ataingia peponi? Akaenda nyumbani kwake, katafuta tafuta location ya nyumba yake, kaambiwa nakaa pale. Kaambia, bwana, naombi rasmi naleta nini? Asema nimegombana na wazee wangu, naomba hifadhi. Hifadhi gani? Nataka nikae kwako kwa muda wa siku tatu, angalau kule moto kidogo upungue, mzee wangu mkali sana. Kamwambia nyumba yako. Amekaa pale. Lengo anataka kuona huyu mtu kaingia peponi kwa kitu gani. Masahaba walikuwa na ghera. Usiku ulifika, akaanza kuchunguza, atapiga raka ngapi, atakesha kiasi gani. Anaona mtu wa kawaida amesali isha yake, amemaliza, amekula, amelala fofofo mpaka alfajiri kumeadhiniwa, ameamka, amekwenda kusali. Huyu mtu wa peponi hata usiku wenyewe asimami. Maliza, akaona nashughulisha. Siku ya pili, pengine jana alikuwa amechoka huyu mtu wa peponi huyu, hakupiga zile rakaa zake 1500, labda leo tumuone vipi. Akamchunguza yule bwana analala, huyu halali usiku mzima, anaangalia, baki anataka kuiga na yeye atabiriwe. Anaona jamaa analala tu, anapiga usingizi sawa mpaka asubuhi, anaenda kusali alfajiri, yeye anasali faradhi na anarudi. Siku ya tatu tena akamwambia, bwana, mimi nina swali nataka nikuulize. Siku tatu sasa hivi nimefuatilia, niliposikia umetangaziwa pepo, sioni kitu chochote kikubwa unachokifanya wewe sawa sawa na watu wengine, na kuna wengine wamekuzidi wala hawajatabiriwa pepo. Maana kuna wengine wanamzidi kwa maoni yake. Akamuuliza, sasa niambie, una kitu gani ambacho ni mutamayiz la yafaluhu ahadun siwak, wewe ndio unafanya peke yako mpaka utabiriwe pepo, hebu nipe. Akamwambia, huwa ma raait, wewe unafikiri mimi nafanya nini? Hicho ulichokiona hapa ulipokichunguza ndio hicho hicho. Akamwambia, mimi sijaona kitu cha. Kumbe ndio hicho hicho. Unalala tu siku kucha mpaka faradhi ndio unasali, ndio hicho hicho, sina zaidi. Ambia basi nakuomba niambie. Kaambia ndio hicho ulichoona. Basi kwa heri, mimi nakuomba samahani, nilikudanganya siku ile baba, hatujagombana, ila nilitaka nikuchunguze kwa heri, angalau niige. Kaondoka kwa heri. Ametoka, amemwita, e bwana, njoo, nimekumbuka kuna jambo ambalo mimi nahisi ndilo nilotabiriwa nalo pepo. Jambo gani? Akaambia, naam, mimi hivi unavyoniona, la ajidu fi qalbi ghishan wala hiqdan li ahad, katika moyo wangu mimi hakuna chuki wala hasad wala mafundo ala ahadin mimma a'tahu Allah, kwa mtu yoyote, kwa kile ambacho Mungu amempa, labda mimi sijapewa, mimi sina habari hiyo, wewe umepewa hujapewa, mimi sishughulishwi na hicho. Yule akatikisa kichwa akasema, hadha huwa, hichi ndicho kilichokufanya ukaacha athari hiyo, hili ndilo lilokupeleka katika illiyin. Wala nastati'u, hatuliwezi, wengi hatuliwezi, hatuliwezi jamani, tunaugua wengine maradhi hayajulikani, hatupendi tu wengine wamepata promotion. Mtu amepata promotion ya cheo huko kazini, tunaumwa huku. Mtu amepata kuongezewa mshahara tu, tunaumwa huku. Mtu amevaa kanzu nzuri tu huku, hatulali usiku. Anageuka mtu kushoto na kulia kwa sababu fulani leo kaoa. Usiku kucha, hikdi, chuki. Ashau bishai yuzkar, wanasema mahasia ya mtu kutokuwa na chuki.
Kutokuwa na hikdi, kutokuwa na hasad, kwa sababu kuna baadhi ya maradhi huwezi kutibiwa hospitali wala huwezi kupona kwa kula headaches au Panadol. Unatibika maradhi hayo kutokamana na jalasati zikrillah, as-salawatu ala nabii, at-tafakkuru fi malakutillah, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Unakaa wewe unamfikiria Mungu tu. Wa idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli amrin lahu ibra. Ukiwa na fikra tu ya kumfikiria Allah, vipi aliumba, vipi utendakazi wake, vipi nguvu zake, vipi hikma zake, vipi basi wewe unapata tiba ya baadhi ya maradhi. Tafakkaru fillah, katika kila alichokiumba, fi khalqillah, maumbile hayo unaondosha kibri. Maana kuna baadhi ya watu wanaona kama hawafi, wanaona kama wao ndo wanapendwa na Allah kutokana na maisha yao, wanaona kama wamechaguliwa wao ni watu wengine tofauti na watu wengine. Mtu anajiona vile alivyo yeye, sura yake na cheo chake na maumbile yake na hadhi yake duniani, basi anaona automatic mimi Mungu ananipenda. Anawahukumu watu wengine kwa mandhari anayowaona na hawa hawapendwi, ndio maana wako katika hali hii, ndio maana wako katika mazingira kadha, ndio maana wako abadan. Isifike stage hiyo ujubi, kujiona kila kitu yeye anajiona tu kwamba yeye, subhanallah. Katika hii dunia, juzi kama wiki mbili tatu, alinipigia binti mmoja simu, akaniambia, shekhe, mimi na matatizo. Nimeona muda mrefu simu imepigwa simu, sipendi kupokea simu saa nyingine ambazo sijui watu wake, lakini ikiona ni inapigwa kwa wingi najua watu wana shida, kwa sababu simu nyingine zina matatizo. Akatuma message, shekhe, mimi nina shida sana, ukiona message yangu kwa hisani yako nipigie simu. Muda mrefu nikaona iko shida, kamsikiliza. Akasema mimi ni binti na miaka 35 na nimepata mchumba, nataka kuolewa muda mrefu, lakini mama yangu hataki niolewe. Na huko kuolewa, huyo mchumba naye amekuja mara mbili nyumbani, amekataliwa. Sababu ya msingi hakuna. Tena anasali, ni mtu mzuri, ni mtu mwema, yani katika dini ni mtu mzuri. Nikamwambia, wewe unajuaje kama ni mtu mzuri? Nasema nimeambia familia yangu wamchunguzi, wafanye kila kitu, na watu wote wamemchunguza, wamehakikisha kwamba halewi, havuti hata sigareti, hafanyi kitu chochote kibaya, ni mtu wa kheri, mtu mzuri, anasali. Lakini familia yangu imekataa kuniozesha. Sasa mimi nifanye nini? Kaambia nini sababu waliosema? Sasa babangu amefariki. Na babangu ni mgeni katika hii Tanzania. Amekuja yeye peke yake tu kutoka sehemu nyingine huko. Na hapa mamangu yeye hana ndugu isipokuwa ni wachache. Yaani familia yetu sio kubwa sana. Sasa mimi na ndugu zangu imekuwa matatizo makubwa, nisaidie. Mimi nitakusaidia vipi? Angalau labda niwe nimesikiliza pia maneno kutoka kwa mama yako, maana usihukumu kesi kwa kusikia upande mmoja. Inawezekana kweli ana matatizo huyo mume au huyo binti mwenyewe. Hawa mabinti siku hizi wanamchukua mwanamume from nowhere, wanakuja, huyu ndio mume wangu, mnataka ndio hivyo, hamtaki ndio hivyo hivyo. Wazee watakubali vipi? Saa nyingine wazee wako right, saa nyingine hawako sawa, saa nyingine sababu za msingi, saa nyingine pia wanakosea. Kwa hiyo ni vigumu mtu kutoa maamuzi tu kwenye simu. Itakuwa ni matatizo, makosa. Na siku nyingi sana watu wanaharibikiwa leo kwa sababu ya kuhukumu hizo kesi upande mmoja, hasa wazee. Anakuja mtoto wake ameolewa huko, analia, baba nimepigwa mie. Basi anachukua bakora hapo hapo, atanitambua kwani tumemwozesha ngoma sisi.
Anakupiga. La, mwite yule mkweo kwanza, muulize, mbona unampigia mwenzako? Kuna nini? Kitu gani kimetokea? Akujibu. Sio unachukua hatua tu kwa sababu anakuja analia. Kuna mmoja alikuja huko analia, limetobolewa jicho, kitizama jicho limetobolewa kweli. Jamaa wanatoka na mikwaju, tunaenda kuua. Wakifika yule mume katobolewa mawili, kumbe kaanza yeye kumtoboa mume. Sasa kesi hizo ni nyingi. Chunguza na Qur'ani inatufundisha ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tafuta bayana. Kwa hiyo kile kitendo cha kupigiwa pigiwa simu mara nyingine shekhi ukaambiwa matatizo, we ukatoa tu hukumu pia sio sahihi, lakini tafuta nini sababu. Akasema kwa sababu mama anasema huyu anataka kunioa, yeye sio kabaila, yani sio mtu wa kabila yangu, au yani mimi na yeye hatuko standard moja, hatuko daraja moja. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu yeye mtu kabila fulani na mimi kabila fulani. Kisha anasema huyu mama anasema hata Qur'ani inasema, anasema mama katoa aya ya Qur'an, anasema hata Qur'ani imesema imesemaje Qur'an? Anasema imesema watumwa kwa watumwa wenzao. Kuna aya inasema wakatabna fiha anna an-nafsa bin-nafs, kitu kama hicho, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Sasa mama katoa aya, hata Qur'an imesema waungwana kwa waungwana, watwana kwa watwana. Sasa nikauliza hii aya ina maana ndio katika kuoana? Maana mwisho imesema wal untha bil untha, na wanawake pia wakaoana na wanawake, au ndio utandawazi? Nikajua kuna matatizo. Alhurru bilhurr walabdu bilabdi waluntha biluntha, hii mambo ya kisas. Lakini nikafuatilia nikaona bado ule umimi na ubinafsi na chuki na hikdi bado zinatawala katika nyoyo za Waislamu. Bali nimemsikia mmoja hasa akitoa matusi na kashfa na masikio yangu akimtukana mwenzake na yakijifadhilisha na kujiboresha yeye kwa kabila yake. Haya mambo Mtume alikuwa akiyapiga vita, akiwaambia tena dauha fa innaha muntina. Kauli hiyo alikuwa akitoa Mtume, dauha, acheni, fa innaha muntina, hili jambo mnaloling'ang'ania ninyi kama ni kitu kinatoa harufu, yani kimeoza, ni jahilia, ni mambo yamepitwa na wakati, msiyalete tena katika umma wa Kiislamu. Haya hayapo tena. Jifundisheni kuwa kitu kimoja na mapenzi na mahaba, muwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyote kitu kutokana na baba mmoja na mama mmoja. Na Mtume akatangaza katika Hajjatul Wada, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum li adama wa adamu min turab. Mtume alijua hayo mpaka katika society yake. Mtume alikuwa na masahaba wake mushakkal alwan, weupe, wekundu, weusi, na kutoka kila sehemu. Bilal kutoka Habasha, Salman kutoka Farsi, Rum, Suhaib Rum, wote wamekusanyika mahali pamoja, wote wakimtetea Bwana Mtume, na wote walikuwa wanatizama kitu kimoja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na Allah kathibitisha katika Qur'an akisema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum la yanzuru Allah ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kwa hiyo hizi nyoyo tuzifanyie marekebisho. Hikdi ni mbaya na ndio inayovuruga leo jamii ya Kiislamu. Chuki na hasad ni vitu ambavyo vinavuruga kabisa kabisa. Tuviondoe watukufu wa Islam, ili tupate saada ya kuacha athari, tuwe na sifa za watu wa peponi. Na miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni hizi nyoyo kuwa safi. Tuwasifu wanaofanya vizuri, tuwasaidie walimu wa madrasa, tuwasaidie wazee waliokuwa na fikra ya kuamirisha miji kwa ajili ya taalimu, tushirikiane nao.
Hata kama wewe huko katika fani ile, lakini unaweza kulifanya jambo hata kwa fikra. Saidia uache athari. Na wewe uliwahi kubeba jiwe wakati madrasa inajengwa ukapeleka. Uliwahi kuchukua ndoo ya maji ukasaidia. Uliwahi kupeleka mfuko wa simiti ukasaidia. Uliwahi kuchangia mfuko wa unga wa ugali ukasaidia. Fanya jambo ambalo litaacha athari hapa duniani. Ikiwa hukuacha athari, huna maana wewe. Idha lam tuzid shay'an ala alhaya kunta anta zaid. Ikiwa hukuzidisha kitu katika maisha ya dunia, utakuwa umezidi wewe. Huna maana. Zidisha, fanya jitihada, acha athari ili watu wapate kuondoka wanakutaja kwa wema. Wapo watakaokutaja kwa ubaya, maana hata Mtume mpaka leo kuna watu wanamtaja kwa ubaya tu kwamba hana lolote, alikuwa tu mtu muovu, alikuwa hivi, mpaka wanatunga filamu chafu chafu, bado hawatambui hata Mtume.